Ninakukumbusha mambo haya uyafanye kabla ya kumaliza mwaka. Jambo la kwanza, samehe. Unaposamehe inaimarisha mahusiano kati ya wewe na Mungu, lakini pia inakupa moyo wako kuwa mwepesi ili Mungu aweze kuweka vitu vyake vingi zaidi. Unapouambia moyo wako nimesamehe wale walionikosea, inakutengenezea mazingira Mungu apachike jambo lake. Lakini kama utaweka au kushikilia yale makosa ambayo wengine wamekukosea, inaweza ikazuia pia Mungu asiweke kitu kipya kwako. Watu wengi tunakosa kupokea vitu vikubwa vya kimungu kwa sababu ndani ya mioyo yetu tumetunza vitu vyetu, hatujatunza nafasi ya Mungu. Hivyo Mungu akitaka apachike vitu vipya inakuwa ni vigumu kwa sababu ndani ya moyo wako umeweka uchungu. Biblia inatushauri ya kwamba mtu anapotukosea au tunapomkosea mtu, jua lisichwe kabla hatujatengeneza. Hivyo usikubali mwaka ukaanza kabla hujatengeneza na adui yako au yule aliyekukosea. Kuna mambo ambayo yanaumiza moyo, kuna mambo ambayo yanajeruhi moyo. Wakati mwingine ukasema na kuapa kwamba huwezi kusamehe, haiwezi kusaidia sana kwa sababu bado itakuwa ni kikwazo katika ufalme wa mbinguni. Hivyo kama unamwamini Yesu Kristo na una safari ya kwenda mbinguni na una safari ya kuvuka mwaka kwa namna ya imani na kuona ushindi mkubwa kwa yale ambayo Mungu ameandaa 2022, ni lazima tu usamehe. Jambo la pili, ni vizuri na ni vema ukajisamehe mwenyewe. Kuna mambo ambayo umekosea wewe mwenyewe kwa akili zako katika kipindi cha mwaka 2021. Ni lazima ukasamehe moyo wako, ukajiambia mwenyewe nimejisamehe, na ukawaambia wengine waliokukosea kwamba umewasamehe pasipo thamani ya fedha, pasipo thamani ya maneno. Hata kama hujakuomba msamaha, samehe tu, acha yaishe. Kuna namna kubwa ambayo Mungu atakulipa. Hata kama ilikujeruhi moyo, ilikuumiza kwa kiasi gani, tengeneza ili Mungu atengeneze na wewe. Jambo la tatu, chukua nafasi nawe waombe msamaha wengine uliowakosea. Kuna watu uliwakosea aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya au kwa hasira au kwa namna ambayo ulisikia maneno fulani, hayo maneno akapelekea kutamka neno ambalo pengine likamkwaza mwingine. Chukua nafasi hii kuwaomba wengine msamaha. Tena omba msamaha wazi wazi. Mtu akikataa kukusamehe itakuwa ni shauri yake yeye na Mungu wake, lakini kwako utakuwa umetengeneza na Mungu. Omba wengine msamaha. Wako watu ambao tumewakosea kwa namna nyingi. Wakati mwingine neno moja tu linaweza likaleta madhara mengi. Huenda ndani yako ulikuwa unamaanisha neno jema, lakini mtu akalichukulia vibaya. Kubali kushuka, kubali kunyenyekea, kubali yaishe ili Mungu akuwekee mambo mapya, ili Mungu akutumie katika mambo makubwa. Nikukumbushe jambo hili, msamaha ni ufutio wa kufutia kile ambacho umekosea. Kama vile katika uandishi unaweza ukaandika, ukigeuza nyuma kalamu yako au penseli yako inaweza kufuta kile ambacho ulikikosea. Hivyo unaposema nisamehe, tafsiri yake umehitaji kufanya marekebisho na Mungu atakuimarisha zaidi katika kumjua yeye. Ninakushauri siku ya leo, chukua hatua. Huenda kuna mtu alikuumiza, alikukosea. Fanya jambo la ajabu sana, fanya jambo la ajabu ambalo katika ulimwengu wa roho wewe umetengeneza thawabu kubwa. Chukua simu yako, andika message kwa yule ambaye alikukosea au ulimkosea. Tengeneza naye, tengeneza naye, hata kama ni kwa gharama kubwa kiasi gani, lakini itakusaidia sana katika ulimwengu wa roho. Hata kama inaumiza kiasi gani, itakusaidia kitu kikubwa katika ulimwengu wa roho. Hata kama ni mume wako, ni mke wako, ni girlfriend wako, ni mtu wako wa karibu, ni mchungaji wako, ni nani ambaye yuko karibu yako, chukua imani hii, andika message au mpigie, mwambie nimekusamee au naomba unisamee. Oh my God, utakuwa umeuanza mwaka na umeumaliza mwaka kwa namna ya ajabu sana. Mungu atakuinua na kukuimarisha isivyokuwa kawaida. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupe moyo wa kusamehe. Mungu akupe moyo wa kuachilia. Mungu akupe moyo wa kushuka. Mungu akupe moyo wa nyama wa binadamu ambao unaweza kukubali kwamba kuna mwingine unaweza ukamkosea. Moyo ambao unaweza kukubali kwamba tupo duniani, kukoseana ni mambo ambayo yapo duniani kwa sisi ambao bado hatujakamilika. Unapoomba msamaha au unapokubali kusamehe, inakusaidia sana kupokea vile vitu vya kimungu na inaimarisha ukaribu kati ya wewe na Mungu. Samehe, samehe, samehe. Kukubali kuomba msamaha na kukubali kusamehe ni ibada, na katika hiyo Mungu huonekana sana. Kama vile ambavyo sisi kwa kuomba msamaha Mungu anatupokea na kutupatia tena vilivyo vipya, hata wewe unapomwomba mwingine msamaha na kukubali, vivyo hivyo Mungu anaweza kukupatia mambo makubwa na yaliyokuwa mapya. Jambo lingine, ni vema zaidi kuwa na nafasi ya kuwashukuru wale ambao wamekushika mkono, wale ambao wamekusapoti, wale ambao walisimama na wewe.
Kuwa na nafasi ya kuwashukuru tena kwa kinywa chako, lakini pia uwe na nafasi ya kumshukuru Mungu tena kwa sadaka yako. Usikubali kumaliza mwaka bila kuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu kwa sadaka yako. Tenga sadaka yako, mwambie Mungu nakushukuru kwa mabaya yaliyotokea, kwa mazuri yaliyotokea. Najua mwaka ujao utafanya zaidi ya fahamu zangu. Amini kwamba unapofanya jambo hili ni jambo la kiimani ambalo linarekebisha sana na kuweka nguvu ya wakfu katika mambo makubwa ambayo yanakuja. Lingine, anza kutabiria mwaka kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Anza kutabiri kitu gani unataka Mungu akutendee. Anza kusema na miezi, anza kuiambia miezi ya kwamba mwezi wa kwanza nahitaji Mungu anifanyie hiki, mwezi wa pili nahitaji iwe hivi, mwezi wa tatu nahitaji iwe hivi. Kama unahitaji kuoa, unahitaji kuolewa, unahitaji kujenga, unahitaji kitu gani kwa Mungu, unahitaji usafiri, unahitaji kupata chochote kile ambacho unakihitaji, anza kuambia mwaka kabla haujaanza. Anza kuusemea, anza kuusemesha. Ni jambo ambalo litakuimarisha zaidi na litaweza kufanya kitu kikubwa. Anza kutabiria mwaka. We mwenyewe tabiri tu, utabirie mwaka utakavyokuwa, Mungu ataonekana zaidi. Jambo lingine ambalo pia ni la muhimu, weka malengo. Uwe na malengo, weka malengo mapema ya kwamba mwaka huu nitafanya hiki, nitafanya hiki. Biblia inatuambia kwamba watu pasipo maono hawawezi kujizuia. Watu pasipo maono wanaweza wakatenda dhambi. Watu pasipo maono wanapotea. Kwa unapokuwa na nafasi ya kuweka maono, ya kuweka malengo, inaweza kukusaidia Mungu kutembea na kubariki katika maono hayo. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri, uwe na mwaka mzuri. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Pokea upako, pokea amani, pokea nguvu, pokea uamsho, pokea Roho Mtakatifu, pokea neema mpya. Mungu akutetee mahali ulipo na nguvu ya kimungu ikawe juu yako. Usipate majeraha, usipate kupotea, usipate kumaliza vibaya, maana Biblia inasema kwamba ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Wewe maliza vizuri na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Uwe na wakati mzuri. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye kipindi cha mwaka mzima nilikuwa na wewe, hata sasa ninamaliza pamoja na wewe huku Kristo akiwa mbele yetu. Ninakualika tena na tena katika kuendelea kuvisikiza vipindi vyetu kupitia Neno kwa Maombi Online Radio, Neno kwa Maombi YouTube channel, lakini pia Neno kwa Maombi Facebook na WhatsApp. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri. Amen.